Ni mjadala uliowahusisha wagombea wote wanane wa urais. Na baada ya kura ya maoni iliyofanywa na kampuni ya utafiti ya Synovate ambapo jumla ya watu 1074 walihojiwa,
Kenya is far greater than any single individual, and I do believe that a transparent democratic process will give Kenyans the leader that they want, and it is for all of us to accept the will of the people.
Matokeo yake yanaonyesha kuwa Uhuru Kenyatta anayepeperusha bendera ya urais katika muungano wa Jubilee ndiye aliyenufaika zaidi kwenye mjadala huo uliofuatiliwa na asilimia 66 waliohojiwa kwa runinga, ili hali asilimia 34 wakifuatilia kwa redio.
Having a status conference. That status conference will be handled through video conferencing. The business of government will not end.
You'll have an additional 30 seconds, Honorable Kenyatta.
Utafiti huo unabainisha kuwa iwapo uchaguzi mkuu ungefanyika jana baada ya mjadala huo, basi Uhuru Kenyatta angewapiku wenzake kwa kupata asilimia 40 ya kura, huku mgombea urais katika muungano wa CORD Waziri Mkuu Raila Odinga akiwa wa pili kwa kupata asilimia 33. Peter Kenneth anayegombea urais katika muungano wa Eagle angekuwa watatu kwa kupata asilimia 7, naye mgombea urais katika muungano wa Amani Musalia Mudavadi akiwa wanne kwa asilimia 4. Martha Karua anayegombea urais kwa tiketi ya chama cha NARC Kenya angefunga tano bora kwa asilimia 2.
We want Kenyans to win, the Kenyan people to win, irrespective of how each one of us here performs. We are just really so insignificant compared to the millions of citizens, including children, who cannot vote.
Wagombea wengine Profesa James Ole Kiyiapi wa chama cha RBK, Paul Muite wa chama cha Safina na Mohamed Abduba Dida wa chama cha Alliance for Real Change wote wangepata chini ya asilimia 2. Asilimia 7 waliohojiwa hawakuwa wamefanya uamuzi.
This shows you the changes that took place among that sample of 1,074, where Uhuru gained about 3%, Raila lost about 2%, the undecideds went up about 1%, Peter Kenneth gained a little bit, about half a percent. Musalia Mudavadi gained about 1.5%, well, a little over 1%. Martha Karua about half a percent. Peter Kenneth about half a percent.
Kuhusiana na namna walivyojibu maswali kuhusu swala la ukabila, Peter Kenneth ndiye aliyeibuka bora kwa asilimia 23 ya waliohojiwa, huku Raila Odinga na Uhuru Kenyatta wote wakikabana koo kwa asilimia 22. Kuhusiana na swala tata la mahakama ya ICC, Uhuru Kenyatta aliwapiku wenzake kwa asilimia 25 akifuatiwa na Raila Odinga kwa asilimia 17, Paul Muite kwa asilimia 14 na Peter Kenneth kwa asilimia 7. Profesa James Ole Kiyiapi naye aliibuka mshindi kwenye mjadala huo kuhusiana na suala la elimu kwa kuungwa mkono na asilimia 18 waliohojiwa, akifuatiwa kwa karibu na Uhuru Kenyatta kwa asilimia 16 na kisha Peter Kenneth kwa asilimia 14 na hatimaye Raila Odinga kwa asilimia 12.
I do not want to eliminate any kind of competition. That's why I would rather have my brother on the ballot. But I know that it will pose serious challenges to run a government by Skype from The Hague. I know that it's not practical.
Kuhusiana na suala la siasa za vyama, Raila Odinga aliibuka mshindi kwa asilimia 25 akifuatiwa kwa karibu na Uhuru Kenyatta kwa asilimia 24 na kisha Peter Kenneth kwa asilimia 13 naye Martha Karua kwa asilimia 7. Uhuru Kenyatta pia akiibuka mshindi kuhusiana na swala la usalama.
We are better united and following the denial, because no politician will admit they are peddling tribalism.
Mgombea urais Martha Karua naye aliibuka mshindi kuhusiana na suala la afya kwa asilimia 27 akifuatiwa na Uhuru Kenyatta kwa asilimia 17. Hata hivyo, asilimia 74 ya waliofuatilia mjadala huu wanasema haukuathiri msimamo wao kuhusiana na watakaomchagua katika uchaguzi, ilhali asilimia 24 ndio walishawishiwa kubadili msimamo. Aidha, kampuni ya Synovate imeelezea kuwa matokeo haya hayatoshi kuamua ni mgombea yupi anayeongoza kitaifa, bali ni kuhusiana tu na waliofuatilia mjadala huu wa siku ya Jumatatu. Patrick Njendi, Citizen Nipashe.